Karibu Tuzo Online.
E bwana, hapa ni kwa Lupaso, uwanja wa Taifa wa hayati Benjamin Mkapa, na hivi ndivyo hali ilivyo. Mtanange wa kukata na shoka, wa kukata na shoka kweli kweli, dabi ya Kariakoo, dabi ya Tanzania, na mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki. Kwa hivi sasa tupo katika uwanja wa Taifa na baadhi ya mashabiki tayari wameanza kuingia ndani ya uwanja, lakini hali ya ulinzi jinsi ilivyo, kama unavyotazama nyuma yangu, ulinzi ni mkali kweli kweli, askari wakiwa wanazunguka wa kutosha, lakini hata ukitazama huku upande wa kulia kuna gari lipo standby kwa chochote kile ambacho kinatokea, basi wao wapo tayari kuhakikisha ulinzi wa mashabiki ambao wanaupata katika uwanja wa Taifa basi unakuwa wa kutosha kweli kweli. Na hapa ninapoongea kuna baadhi ya mashabiki ambao wakionekana wanakuja katika eneo hili, kama hauingii basi haupaswi kuonekana kabisa hapa. Ndio maana unaona hali shwari, hali safi kweli kweli. Wale mashabiki ambao wanaingia tayari wapo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, lakini kwa wengine ambao wanaendelea kufika kwa hivi sasa, ukifika tu hapa unapita moja kwa moja, lakini kama hauna shughuli ya kuingia, ulitegemea labda ukifika hapa utaendelea kusimama kwanza, basi mambo ni tofauti, kwa sababu ukifika hapa kinachokupasa ni kuingia moja kwa moja ndani ya uwanja. Simba na Yanga, mechi ya hii leo ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu. Wengine wanajiona wao tayari wamekuwa mabingwa, hivyo ile hamu ya kumfunga mtani, na wengine pia wakitafuta heshima ya kuhakikisha kwamba wao wanakuwa wa kwanza kuwafunga upande wa pili. Itakumbukwa kuelekea mchezo wa hii leo kati ya Simba na Yanga, Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo wa hii leo, japo wote wanatumia uwanja huu, lakini Yanga mpaka hivi sasa akiwa kileleni hajafungwa mchezo wote ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na Simba anaona anayo nafasi nzuri zaidi ya kuhakikisha Yanga anafungwa katika mchezo wa hii leo. Atafanikiwa ama itakuwa tofauti, ni jambo la kusubiri na kuona. Lakini wewe ambaye ulikuwa na hofu ya kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa ukihofia ulinzi wako, basi nikuhakikishie kwamba hali ni shwari, askari wamejipanga, wapo kamili gado kuhakikisha unapata ulinzi wa kutosha na watu wanaingia kwa amani. Kwa hivi sasa unatazama wale wanaofika ni moja kwa moja, hausimami katika eneo hili. Ukifika unaonyesha tiketi yako, unaweka pale, unaingia ndani, haupati muda wa kusimama katika eneo hii. Hii inafanya eneo hili kuwa salama na kuepusha makundi mbalimbali ambayo yangeweza kuwa hapa na kusababisha taharuki pengine. Na wengine wanasema kwenye mechi hizi mara nyingi sana tumekuwa tukishuhudia watu wakivunja mageti kwa ajili ya kuingia uwanjani. Karibu sana, sisi tupo hapa kwa ajili ya kukupa update zote. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali punde tu zinapotokea, basi sisi tutakujuza hapa, wewe mtazamaji wetu.